Yo bana, kwenye maisha kuna option mbili tu, kupata na kukosa. Yes bana, ukiona bado hujapata basi jua time yako haijafika, na ukiona mwenzako amepata basi riziki yake ndio imeandikiwa muda huo hapo. Kikubwa ni kuweka uvumilivu, kuwa na subra ye bana, kuamini kile kitu ambacho kinakuwa kina happen, basi jua anytime kinakwenda kutokea. Of course mahusiano huwa yanavunjika kwa sababu ya kukosa uvumilivu na mambo kama hayo hapo bana. Riziki huwa zinakuja bana kwa kila mtu na muda wake. Kibao kinaitwa Naelewa cha kwake Nade TZ bana. Get time to hear hii hapa, alafu tutakuja tuongee nini ambacho unaenda kukutana nacho. Mimi naitwa Chris Junior Official, the one and only. Take time to hear, alafu tutakuja tuongee.
Yeah. Nade boy. Yeah. Nimebeba jeneza, kaburi la nita. Ya walimwengu ni mengi, kupona kavita. Ah. Nami nitafika, nikipata ntareta mama. Ah. Nasari kila dakika, naogopa kupitwa mama. Toroli kubeba rori, bosi ananifanya mdori, mara nichezeshe madogori, segere vanga kamtu pori, upepo melima batari, kupata kwangu kama ajari, kutomi nacheza kamali. Ay, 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 ay. Naelewa, naelewa, naelewa mama, naelewa, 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 naelewa baby, naelewa, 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 naelewa mama, naelewa, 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 naelewa. I go say chuchu mama, ah, yeah. I go say chuchu mama, ah, ah, ah. Ah. I go say chuchu mama. Riziki mafungu, mpenzi na mini, wanapiga majungu, maneno yao siamini. Baby ridhika, japo sanchoka, isijoka sema, mwisho umenichoka. Ah. Kubali koroka, kazi kutafika. Sarakasi misamba binuka, ukinacha miotanizika, kupata foreni tafika. Mama, I go say chuchu mama, I go say chuchu mama, I go say chuchu mama, yeah. Yeah. Naelewa, naelewa, naelewa mie, naelewa, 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 naelewa baby, naelewa, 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 naelewa nade, naelewa, naelewa, naelewa. I go say chuchu mama, I go say chuchu mama, yeah. I go say chuchu mama, yeah. Asesa, sesa, asesa, lego.
Yo bana, najua umeweza kuenjoy ngoma ya kwake Nade TZ, ngoma inaitwa Naelewa.
Yeah. Oh visionary, oh vision, oh vision.
Yo bana, moja ya track ambayo ina ujumbe mzuri kinoma, yes bana, kusikiliza na kuweza kufanyia kazi. So hichi kibao bana kimezingatiwa kuanzia uandishi, of course bana, melody na vitu vingi vyote ambavyo vimetakiwa kuwepo kwenye music bana, vyote vinapatikana kwenye mziki huo hapo bana. So kupitia GTM, yani Gossip Trending Media, kwenye kipengele cha Music for Today tumepita na ngoma ya kwake mtu mzima Nade TZ, bonge moja la track. So this ngoma bana linapatikana mjini YouTube, nenda katika Nade TZ Naelewa, utaweza kukutana nalo huko, lakini nenda Instagram, nenda katika Nade of TZ bana, Nade_TZ, unaweza kukutana nalo hilo chuma hapo, kisha unamfollow mwanetu ili bwana tuweze kuongeza familia, kwa sababu hichi ni kipaji ambacho of course tunaishi nacho mtaani. Yeah bana, moja ya vipaji ambavyo tunazidi kuvikuza, vipaji ambavyo tunaishi navyo, tunavilea sisi wenyewe, kwa sababu tunajua bana kuna matunda ambayo yapo hapa. Kikubwa kinashirika ni ile effort ambayo umetakiwa kuiweka mimi na wewe, ili kuhakikisha kwamba bana mambo haya huwa yanaenda mjini kwa namna moja bana au nyingine. Bonge moja la track, mimi sikwambii, nisikudanganye, mtu ambaye of course ana idea nyingi sana za music. As you know kwamba kwenye music wengi huwa wana fail na kutengeneza idea. So mwanetu anajua kuandika, anajua kutengeneza melody, anajua kutengeneza ideas za music, na ndio maana ngoma zake of course zinakuwa zinaenda mbali, zinakuwa zinasikilizika. Idea zake ni nyingi sana. Huyu anaitwa Nade TZ bana, bonge moja la track, bonge moja la audio of course ambalo linapatikana mjini YouTube. Mimi napenda kulisikiliza kila kwa sababu lina ujumbe mzito sana. Yeye anakuambia kwamba anakuambia anaelewa the situation what's going on. So anazidi kuforce, anazidi kupambana japokuwa kuna changamoto mbili tatu bana kuhakikisha kwamba zinamrudisha nyuma, lakini ana kabisa mpango huu wa kukata tamaa. So mfano na kitu kizuri sana kutokea kwa Nade TZ ambaye of course mfuate Instagram page yake bana, mfollow hivyo kwa sababu wanetu bana ni bonge moja la song Laila bana, bonge moja la artist ambaye anafanya vizuri kinoma. Ngoma inaitwa Anaelewa bana, bonge moja la ngoma. So achia comment yako bana, kipi ambacho au umekipenda kupitia GMT na kipi ambacho umekipenda kupitia kwa Nade TZ kupitia hii ngoma ambayo inaitwa Anaelewa. Tuandikie mstari ambao bana, kwa of course wewe unakuwa unaona kabisa huu mimi nimeuelewa, mstari ambao mimi of course umenigusa kwa namna moja nyingine. Sisi tutapita nao hapa kupitia GMT bana, tufollow Instagram kama Gossip Trending Media, tuzetu TikTok andika Gossip Trending Media, lakini hapa YouTube make sure una subscribe ili kuwa familia kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. Ishara kwa ambao amekuwa kila siku unatufuatilia kwa kusubscribe, share, comment, like kile kitu ambacho tunakuwa tunakuwekea hapa hapa nyumbani. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na issue ya music kuhusiana na Nade TZ bwana, kisha una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update, kwa sababu kuna taarifa of course ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusiana na masuala mazima ya entertainment. Hapa ndo nyumbani kwake bana, Mike Koda, sauti ya mamlaka ya burudani, kisha kwamba na kupatia infotainment ambazo zimechukua headline kinoma na kupewa uzito wa aina yake kupitia social media zote huko mjini bana. Nini ambacho kimekuwa kina take over, nini ambacho kinakuwa kinachukua nafasi? So bana, jukumu letu ni kukufikishia wewe ambaye umekuwa umetulia popote pale, iwe Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Songtown bana, hii ya Madaba, Ruvuma, popote pale tunafika, hata kama ni nje ya mipaka ya Bongo. Bana, kabla hatujamaliza, mimi nakupa kionjo tena ya ngoma yake Nade TZ, ingawa inaitwa Anina Naelewa. So bana, get time to hear it again so as tukuje tuongee. Mimi naitwa Chris Junior Fish all the way kutoka Daba Town, Ruvuma, Tanzania. So keep enjoying the music.
Yeah. Nade boy. Yeah.
Nice flavor.
Nimebeba jeneza, kaburi la nita. Ya walimwengu ni mengi, kupona kavita. Ah. Nami nitafika, nikipata ntareta mama. Ah. Nasari kila dakika, naogopa kupitwa mama.
Nice flavor.
Toroli kubeba rori, bosi ananifanya mdori, mara nichezeshe madogori, segere vanga ka mtu pori, upepo melima batari.